Yesu, unamhitaji Yesu ili usafiri salama na salama, salama kabisa. Unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Yesu ili usafiri salama. Kama Waisraeli safari yao ilikuwa salama kwa sababu walikuwa na Mungu, walikuwa na Mungu. Na leo unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu baba, unamhitaji Yesu mama, ili safari yako iweze kuwa salama.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Hii ni injili ya kweli, hii ni injili ya kweli ambayo kila aminie itamtoa katika dhambi. Kila aminie injili ya Yesu Kristo atatolewa kwenye dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine katika safari yake anaweza akakutana na mauti, anaweza akakutana na mauti. Nina habari njema ya kwamba Yesu alishinda kifo na kaburi. Yesu alishinda mauti. Biblia inasema kwa wapi mauti kushinda kwako? Walio na Yesu safari yao ni salama. Hakuna mauti, hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna waganga, hakuna wachawi, hakuna mauti. Safari ya waamini wa Kristo, safari yao itakuwa salama.
Amen. Hey.
Na Yesu atawapigania.
Sema Sema.
Yesu atawapigania. Safari yao itakuwa salama, safari yao itakuwa salama. Kwa nini simpokee Yesu Kristo? Kwa nini simwamini Yesu Kristo? Ili unavyosafiri kwenye dunia uweze kusafiri salama, uweze kusafiri salama. Oh, safari yako iwe salama kabisa.
Amen. Sema baba.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akasafiri, gari ikaharibika, pikipiki ikaharibika, usafiri wake ukaharibika.
Hey.
Sikiliza nikwambie, safari ukianza na Yesu Kristo, safari yako itakuwa salama. Biblia inasema kwamba yeye aliyeanzisha safari, yeye ataitimiliza, yeye ataitimiliza. Kwa kuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako hapa duniani, utapita salama. Wengine wataanguka, wengine watapotea, lakini kwa sababu wewe tu umempokea Yesu utapita salama, utapita salama. Biblia inasema katikati, hata kama wataanguka 10,000, lakini mimi nitapita hapo. Oh, kwenye hii dunia unamhitaji Yesu, ingawa dunia ina ukaba mwingi, ina uchawi mwingi, ina uasherati mwingi, ina matusi mengi. Hata sasa, hata unaweza ukaangalia kijana kumuita mwenzie, anaweza akamuita kwa tusi, anaweza akamuita kwa tusi. Hiyo ndio wamezoea, wamezoea hivyo, lakini ufahamu ya kwamba hao ni watumwa wa shetani. Kijana anaweza akamuita mwenzie kwa tusi. Sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele.
Sikia, mchungaji.
Lakini
Sogeza hapo mbele hapo.
Yesu anakupenda wewe ambaye unataka kuokoka. Yesu anakupenda wewe ambaye unataka kuokoka. Hata mkumba hapa ni wageni na wapitaji. Ikiwa ni wapitaji, kuna mahali aina mbili mwanadamu anaelekea. Kuna jehanamu na mbinguni. Jehanamu ni wale wanaoishi maisha ya dhambi, wale waliompokea Yesu, wale wanatazamia kwenda mbinguni, tumaini lao ni mbinguni. Kama unataka kuokoka, wala usione aibu. Mwanamke, mwanaume, wala usione aibu. Kwenye siku ya hukumu, hata mimi nitasimama peke yangu, sitasimama na familia yangu wala na mke wangu, bali nitasimama peke yangu, wala sitataja mali nilizo nazo, wala sitataja sala nilizopata duniani, lakini nitaangalia matendo yangu. Mkutano huu ni kwa ajili ya wale waliokoka. Yesu akasema, kondoo mmoja aliyepotea, wale 99 hana haja nao, ana haja na yule mmoja aliyepotea. Kama unataka kuokoka, nyosha mkono wako, wala usione aibu, wala usione aibu. Wewe ambaye unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapa tunapita, hapa tunapita. Safari yako iwe na Yesu, safari yako iwe na Yesu, Safari yako hiyo na Yesu. Wewe unaisikia sauti hii, mkutano bado unaendelea. Ninakualika kwa Yesu na kukukaribisha uweze kuja kutubu na kuanza maisha mapya na Yesu Kristo. Kama unataka kuokoka, unaweza kanyosha mkono wako tukakuongoza sala ya toba. Basi kama hakuna ambaye anataka kuokoka, basi nitakwenda kuomba sasa. Wote funika macho, niende kuombea na mchungaji atailisha mkutano. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na nguvu yako. Baba, tumefika mwisho wa mkutano huu. Baba, wako watu hawa Baba, ninaachilia uponyaji wako, ninaachilia nguvu ya uwezesho, nguvu ya uwezesho juu ya safari yao ya wokovu. Yesu, wape nguvu sasa, wape nguvu, nguvu yako itembee juu yao. Yeye aliyechoka juu ya wokovu akapate nguvu mpya jioni ya leo, akapate nguvu sahihi, akapokee nguvu. Yeye aliye na maumivu, yeye aliye mgonjwa mahali hapa, ninaachilia nguvu ya uponyaji. Ninatamka uponyaji kwako, ninatamka uponyaji kwako mwanaume, ninatamka uponyaji kwako mwanamke, ninakufungua kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa, funguka kuanzia sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutenga mbali na magonjwa, ninakutenga mbali na utumwa, ninakutenga mbali na magonjwa kwa jina la Yesu. Ninakufungua kuanzia sasa. Ninatangaza huru, ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza huru kwako, ninatangaza huru tangu sasa, uwe huru. Magonjwa ninayafuta, mizigo iliyo kwako ninaitua, mizigo ninaiondoa kwako, mizigo ya magonjwa, mizigo ya ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu, toka ndoto mbaya, toka magonjwa, toka pepo, toka majini, toka majini, toka uchawi. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie mtoto huyu, toka pepo.